Naam. Kwa majina ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunijalia pia kuweza kuendelea na masomo yetu na elimu yetu tunayoipatia hapa hapa YouTube. Kama wewe ni mgeni, naomba uweze kusubscribe hapo chaneli yangu moja kwa moja, utakuwa umeungana na mimi. Basi huwa natuma dawa sehemu mbalimbali, huwa natuma Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zaire, Msumbiji na sehemu mbalimbali. Kama upo hapo, basi naweza nikakutumania na ukajipatia kile ambacho nimetuma. Natuma mikoa mbalimbali, natuma nchi mbalimbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na zinafika na zinaleta matumaini mazuri. Ni kama unavyoona hapo. Hizi ni baadhi ambazo nimetuma, hizi ni baadhi ambazo natuma sehemu mbalimbali, hizi ni baadhi natuma sehemu kwa wale wanaokuwa wanahitaji. Huwa natuma vitu vinafika kwa uhakika bila chenga yoyote ile. Na kama uko mbali pia hujapata, basi inatakiwa ufanye mawasiliano ili uweze kupata bahasha yako au kupata dawa yako popote pale ulipo. Basi na pia unapokuwa unatuma hela, ninakuomba uweze kuwa makini. Kuna watu wanajifanya ni mimi, na kuna mtu unaweza ukampigia simu ukamuuliza wewe ndio Sharifu Sharifu? Ndio. Wakakudanganya, wakakuibia, ukabaki unanilaumu mimi kwamba ulinitumia mimi hela, kumbe umetumia wahuni, alafu ukanichafua mimi, nikaonekana mimi mbaya, alafu ukienda kuona namba sio za kwangu, kumbe unakuta ni za mtu mwingine. Na kama kuna mwingine pia alituma hela za kwake akatumia mtu 200,000 yuko huko Zanzibar, akajifanya ni Dr. Sharifu mimi, akamtumia hela, amekula huko. Sasa akaa anajua ni mimi, kumbe sio mimi. Sasa unakuwa makini, unaangalia namba vizuri, unajifunza. Mbele yetu hapa utaona nimekuletea baadhi ya pete. Pete zina matumizi mbalimbali na zinatumika kutibu, zinatumika kwa ajili kito zake zile, kwa ajili ya masuala majini, zina nguvu, vile vijio vyake bahati, limo, kwa Kiingereza wanaita imoling. Zina matumizi mengi na zina mambo mengi mbalimbali. Basi unaweza ukatumia kufaa, unaweza ukatumia ukitaka kuipa nguvu, hata kama ni ya kawaida utanunua tu. Unaweza ukanunua, sio lazima ununue ambayo ina imo. Unaweza ukanunua ya kawaida, ukachukua pete yako vizuri, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, ukachukua kikombe, ukachukua glasi yako, ukaweka mbele yako, ukachukua maziwa ukatia mbele yake, halafu ukachukua kampuru, ukachoma pembeni, halafu ukachukua pete yako ile ukaikalisha ndani ya maziwa kwenye umu, ikakaa kama muda. Halafu ile pete yako ukaanza kuisomea maneno unavyotaka, unainuia, unasema mimi fulani fulani, pete yangu nataka ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ukawa unaizungumzia tu kwenye maziwa, unaiacha hapo inakaa. Kesho yake tena unaweka, unaendelea kuisomea tu maneno yako, unaendelea kuitamsha unavyotaka ifanye kazi. Pia pete unaweza ukaitumia kumuibia mtu jini. Una rohani mzuri, Wengi wao wale wa vitabu wanajua vizuri namna ya kumuibia mtu jini wake. Anaibu, anavutwa, alafu anabaki hana kitu. Unaona? Sasa kinachofanyika, unaweza ukachukua pete yako, yule mtu atakapopandisha jini lake limepanda vizuri katika kichwa, yani au yule unakuta anapandisha pandisha, Sasa unachukua pete yako, alafu yule amepandisha jini lake, kipindi unaongea naye ukachukua zile nywele za utosini, ukanuia, ukachukua hiyo nywele zake, ukachomoa nywele yake au ukakata, ukachukua pete yako vizuri, ukachukua hiyo nywele yake, ukasema wewe jini nakuvuta, kwa sababu inakaa katika karibu utosini. Basi unachukua nywele zake za utosini, unatia kwenye pete yako mle, unaongea vizuri unavyotaka, unachukua ile pete yako, unasema nataka kuingiza huko, basi unamtia, unaifunga ile pete yako na zile nywele zake, unaweka kwenye glasi au kwenye chupa, unakuwa unaichomea udi, unasema unavyotaka, nataka wewe jini ukae humu humu kwenye pete humu, unazungumza, basi ataingia na atakaa humu. Ni namna gani ya kumtumia nitakufundisha siku nyingine. Basi ya kusubscribe channel yangu kwa mawasiliano zaidi, namba ya simu 0745 38 28 90 au WhatsApp 2 alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90.
Namba ya Kenya alama ya kujumlisha 254717979806. Hapo utanipata vizuri. Ukiwa mbali basi utanipigia namba hizo. Pia kama uko Kenya, fursa nyingine, maana Wakenya mnanipenda sana na mimi nawapenda sana, nitawaletea vitu vikubwa, mambo makubwa huko. Basi utafika ofisini kwangu, nitakuwepo huko kuanzia Jumapili, Jumatatu, karibu wiki nzima nitakuwepo huko. Basi kama uko Mwembe Tayari, uko Mpwapwa, uko maeneo ya Marekani kule, upo Likoni, kwenda kule Likoni, basi utanipata vizuri, utapata msaada zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki sana.